Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana leo nimepata bahati kubwa ya kuhudhuria nyumbani kwa hayati Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye kwa siku ya jana umauti ulimfika.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, tupo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, kubwa zaidi tukiwa hapa nyumbani kwa Edward Lowassa. Tumsikilize kwa machache.
Mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa pamoja na wakazi wote wa mkoa huu kwa sababu kadhaa ambazo nitazitaja hivi punde. Tunapolia msiba wa kiongozi wetu Mheshimiwa Edward Lowassa, tunayakumbuka mengi. Cha kwanza, amekuwa ni mwalimu mkubwa sana aliyetufundisha namna kiongozi anavyopaswa kuwa na ustahimilivu wa kisiasa katika uongozi. Nanyi mwafahamu kwa dhati kutoka mwaka 2015 yeye alikuwa ni miongoni mwa wagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye intra-party nomination, lakini wakati huo huo baada ya jina lake kukosekana alibaki kuwa kimya na alibaki kuwa mtu ambaye ameiva na kukomaa vizuri katika masuala ya ustahimilivu wa kisiasa. Lakini jambo la pili kubwa sana, tunamuona kabisa kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa ni mtu anayesema na kutekeleza yale anayoyasema. Hakuwa mwanasiasa anayependa kupigiwa makofi. Alikuwa ni mwanasiasa anaye aim kutransform maisha ya Watanzania kwa yale aliyoyasimamia. Mtakumbuka kwa dhati kabisa wakati pia wa utawala wa awamu ya 4, yeye akiwa ni waziri mkuu, ndio haswa wazo lile la kuanza kujenga shule za kata lilipoibuka. Naye kama msimamizi mkuu kabisa katika awamu ile alionesha mstari wa mbele kuhakikisha kwamba elimu na hasa sekondari ziweze kujengwa karibu kila kata, wazo ambalo lilibezwa sana na watu wengi na kuonesha kwamba inawezekana yakabaki kuwa kama mazizi ya ng'ombe, lakini baadaye tunamuona wazo lile alilolisimamia ndani ya awamu ya 4 ya uongozi wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete, na yeye ni waziri mkuu, basi wazo lile lilitimia. Mpaka leo hii tunapozungumzia shule za kata ziko nyingi karibu nchi nzima, jambo ambalo tunampigia makofi, lakini tunalia huku tukisema tumempoteza kiongozi aliyesimamia yale anayosema. Lakini jambo jingine, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Edward Lowassa pia aliamua kwa ridhaa yake kujiuzuru waziri mkuu, jambo ambalo lilionyesha ukomavu mkubwa katika masuala ya kisiasa. Tunapozungumzia political maturity katika uongozi, maana yake mfano mkubwa haupatikani South Africa, haupatikani Magharibi, haupatikani mahali popote, unapatikana hapa ambapo leo ndio tumekuja kumlilia jemedali huyu. Viongozi wengi huwa wanaweza kufanya mess ups katika nchi mbalimbali, wanaweza kufanya mess ups katika uongozi wao, lakini huyu ni kiongozi ambaye yeye alijitathmini kwamba mimi hata bila mess ups zozote lazima niwajibike, kwa sababu Tanzania ni bora zaidi kuliko mimi ambaye ni mmoja. Na tunaona kabisa baada ya miaka 8-9 baadaye watu waliweza kujitokeza kumuunga mkono sana, wakiamini kwamba yale aliyoyafanya yalikuwa ni kama mbegu iliyochipuka, na baadaye mnaona kwamba alipata followers wengi na mwisho akapata mpaka kura chini ya milioni 6 wakati alipoamua kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa sana katika mifumo ya vyama vingi nchini, tunamuona pia amekuwa ni mwalimu mkubwa na ambaye alikuwa ni kama daraja la usuluhishi wa vyama vya kisiasa nchini. Maana yake kitendo cha kutoka CCM na kwenda CHADEMA na kutoka tena CHADEMA kurudi tena CCM, alionyesha kwamba hivi ni vyama tu, lakini tunailenga Tanzania moja kuliko kujenga vyama vya kisiasa. Na hili watu wanapaswa kuelewa vizuri. Alisisitiza amani pamoja na mihemuko ya kisiasa tunayoweza kuwa nayo ndani ya mifumo ya vyama vyetu vya kisiasa. Lakini leo hii unaweza kuona kuna vijana tunapigana, tunatukanana, tunatamani tungechoma moto baadhi ya vitu mbalimbali katika nchi. Ukimuuliza Mheshimiwa hayati Edward Lowassa atakwambia hiyo sio siasa, bali ni ujinga wa watu katika kutumikia nchi yao. Na mimi ningependa pengine kusisitiza haya, tunapojifunza mengi katika uongozi wa Mheshimiwa Lowassa, basi tufanye kwa vitendo. Na mwisho nihitimishe kwa kusema mwenzetu ameugua kwa muda mrefu. Kila Mtanzania ajiulize amefanya na amechukua nafasi gani wakati wa uhai wa Mheshimiwa Lowassa. Inawezekana leo tumekuja hapa tutatoa machozi mengi sana, lakini kila mmoja ajiulize amekushafanya nini enzi za uhai wake. Ni vizuri pengine haya tunayoyaongea tungekwisha yaongea wakati wa uhai wake, lakini kila mmoja ajiulize amefanya nini enzi za uhai wa Mheshimiwa Edward Lowassa.
Huwa tuna michango mikubwa miwili. Kama kiongozi unaweza ukaharakisha kifo cha kiongozi, au kama kiongozi unaweza ukanusuru kifo cha kiongozi. Kwa hiyo kwa role hizi mbili kila mmoja ajiulize ameplay role gani katika kuhakikisha maisha ya haya aliyopewa zawadi Mheshimiwa Edward Lowassa basi yanakuwa ni maisha yenye mwangwi endelevu na somo endelevu na somo angavu, yani transferable lesson kwa kila mmoja ambaye anakuja. Mungu wa mbinguni aweze kuirehemu roho yake na aweze kupumzika kwa amani. Amina, amina, amina.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.